Serikali na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government, usukume mpaka ifanyike. Huwezi kuwa wewe rais na hao wazee wamekubariki, kwa sababu kabla rais akuteue lazima aangalie na asikize, na ako na system ya kusikiza, ajue kama uko na heshima nyumbani. Hao wazee wamekuheshimu, rais amekufanyia heshima, umepewa bendera. Hii county bendera ni wewe tu unapeperusha. Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa, na ile mambo bado kutendeka, badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. Your business first, you must tell the people what has been done. Number two, ile imekwama. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena. Wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani?
A political rift played out in public in Embu County as Deputy President Kithure Kindiki and Public Service Cabinet Secretary Godfrey Ruku clashed over call for infrastructural development. The incident occurred during a large gathering of over 5,000 elders from the region, a meeting that was co-hosted by both the leaders but ended up highlighting a sharp difference in approach to government communication and development priorities. The confrontation stemmed from CS Ruku's appeal to the government to prioritize the tarmacking of road in Siangago, a move he presented as a direct request from local elders. However, the appeal did not sit well with the deputy president, who interpreted the remarks as undermining the internal workings of the government and potentially inciting public discontent over infrastructural delays. According to observers at the event, Kindiki viewed Ruku's public plea as a breach of cabinet protocol and a challenge to collective responsibility. The deputy president reminded the gathering that cabinet secretaries are expected to address such concern internally through official government structure rather than through open forum that could stir dissatisfaction among citizens. The clash has been perceived by some political analysts as signal of emerging division within the Kenya Kwanza administration, especially around development priorities and regional representation. Ruku, who was recently appointed the East cabinet position, may be seeking to assert his influence in Embu and Central Kenya politics. But his approach has drawn criticism from one more senior figure like Kindiki, who insists on maintaining order and discipline within government ranks. Earlier the same day, Kindiki had attended a church service in Meru County, where he emphasized the administration commitment to development across the country. He outlined progress on several government-led projects, including the establishment of more than 400 markets in 14 located with 14 located in Meru. He also visited Kiambu County, where he interacted with local traders and informal sector group, urging to continue supporting the government and its agenda. The unfolding tension in Embu underscored the delicate balance of act of facing the Kenya Kwanza as it attempts to fulfill development process while managing the internal dissent and the growing expectation from various regions.
Vile rais, kwa sababu tulikuwa na bendera ikatuletea matatizo kidogo kidogo hapa na pale. Sasa tukaona hii bendera si ya mtu. Nikaambia rais, unajua hii bendera sio ya mtu binafsi. Hata mimi niko na bendera, sio yangu, sio yangu mimi binafsi, ni ya jamii. Kwa sababu katika katiba ya Kenya inasema serikali ya Kenya iundwe ikizingatia Usawa wa jamii zote za Jamhuri ya Kenya. Wale wanaelewa Kizungu inasema the government of Kenya must reflect the face of Kenya and the diversity of the people and cultures of Kenya. Katiba ndio imesema hivyo. Kwa hivyo wakati rais anaunda serikali, anaangalia pande ile, anatoa waziri pale. Anaangalia pande nyingine ya Kenya, anatoa waziri, anatoa PS, anatoa mtu mwingine mkubwa. Ndio jamii zote za Kenya ziwe zimewakilishwa. Kule mtu anapata hiyo nafasi ya kubeba hiyo bendera, sio ati yeye ni mtu special, sio ati yeye ni mjanja ama ni mwerevu ama yeye ndio hodari peke yake. Kuna watu wengi hata hodari kuliko yeye, lakini Mungu amemjalia. Rais pia amemfanyia heshima, na hiyo heshima sio ya huyo mtu binafsi. Wenye kufanyiwa heshima ni jamii na eneo na watu wa sehemu ile, kwa sababu tungetaka mawaziri na pia PSs na maafisa wakuu serikalini wawe wanaonyesha uso wa jamii zote za Kenya. So Mheshimiwa Ruku akipewa bendera, kwa sababu hii tulikuwa na matatizo kidogo, tukasema inapeanwa kwa sababu tuko na matatizo kidogo pale Embu, lakini kwa sababu bendera sio ya mtu binafsi, wacha tutafute mtu mwingine kwa niaba ya jamii ya Mbeere na kwa niaba ya kaunti ya Embu, kwa sababu hakuna waziri mwingine anatoka kaunti hii ya Embu. So my younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa, utaifa wetu kama nchi, like an independent country is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? So uheshimu bendera, utetee serikali, na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government. Usukume mpaka ifanyike. Huwezi kuwa wewe rais na hao wazee wamekubariki, kwa sababu kabla rais akuteue lazima aangalie na asikize, na ako na system ya kusikiza, ajue kama uko na heshima nyumbani. Hao wazee wamekuheshimu, rais amekufanyia heshima, umepewa bendera. Hii county bendera ni wewe tu unapeperusha. Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa, na ile mambo bado kutendeka, badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. Your business first, you must tell the people what has been done. Number two, ile imekwama. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena. Wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out. Kama unataka kutetea watu ya Mbeere wapate maendeleo, in. Kana ne ata andu atu niguo kana tiguo?
Yes, you cannot be in government and then you are speaking like the opposition. Mimi sasa ni miezi 6 nimekuwa deputy president. Umesikia nikilalamika hata siku moja? You cannot complain. You must work hard to make sure that what is not being done is being done because it is your responsibility. Si namna hiyo? Ile barabara inakwama, unaenda, unasukuma, budget inapatikana, una remind rais hapo, anaita minister wa treasury, tunaweka kwa budget, inatengenezwa. Kijiji ambayo iko na stima, wajumbe wanakueleza, unaongea na watu ya stima, unaita waziri, unaita PS, inanyoroka. That is the work of us who are in government. Kuna wengine walikuwa wanasema ati oh, huyu deputy president hatusikii akipingana na rais. Oh, ni mtu ya kusema yes. Mimi nauliza, hujui job description ya deputy president? Ni kusaidia rais kazi, ni kusema yes. Yes. Ule hataki kusema yes atoke, aende apinge akiwa nje. Kazi ya kupiga rais ni ya upinzani. Ndio unaona wale wanapiga wakiwa nje, we have no problem with them. That is their work. But you cannot be in government na unapiga ukiwa ndani. Si namna hiyo? Yeah. So sisi ni watu ya kusema yes. Kama ile ilisemwa na Moi, aliambia Kenyatta Senior yes. Akapita akaendelea. Ule mzee wetu tulikuwa tunapenda anaitwa Mwai Kibaki alikuwa hapo. Watu wengi walikuwa wanamuita sijui Kiguoya, sijui General Kiguoya. Watu wengine wanajiona ni hodari, ni jamba. Ni jamba. Ako hapo anaitwa General Kiguoya, sijui nini. Alikuwa vice president wa Moi miaka 10. Alikuwa saa ingine anadharauliwa. Kuna hata wakati alitolewa vice president akakuwa waziri wa afya, akaendelea baadaye. Yeah. Uhuru Kenyatta, kuna watu walienda wakamchochea. 2002 wakati Uhuru ameshindwa na Kibaki, akakuwa leader of opposition. 2005 ikakuja. Uhuru alikuwa anapinga Kibaki kwa ile referendum ya 2005. Wazee wa Gema wakiwemo wazee wa hapa wa Ngome na Nyangi Ndierere na Kiama Kiama na Njuri Ncheke wakaita Uhuru wakamwambia, my friend, kama unataka kuongoza Kenya, wachana na upinzani, you must say yes sir to Mzee Kibaki. Wakati tunaenda uchaguzi wa 2007, Uhuru ambaye alikuwa leader of opposition alisimama nyuma ya Kibaki akasema yes sir. Si mnajua nini ilitokea? Huyu Ruto the same. Alikuwa anasema mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, si mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, leo ni rais. So kuna watu wengine hapa wanatufunza siasa. Ati ukuwe deputy president alafu unapigana na rais. Ukuwe minister unapigana na rais. It's not possible. Ukitaka kupiga rais enda kwa upinzani, tumenyane ukiwa huko. Wewe Ruku umesikia? Ya tatu, kwa sababu Ruku amekuwa mbunge wetu, sasa amekuwa waziri, Mungu amemsaidia. And we wish you well, my brother. You are my total support. You will succeed because as your brother, I will stand behind you. As my friend, I will support you to make sure the people of Kenya benefit, and even the people of Mbeere, because they are also Kenyans, they benefit from your leadership. Sasa kuna nafasi ya kijana wetu mwingine akuwe mbunge, kwa sababu sasa huyu amekuwa waziri. Mimi nimekubali ile umesema. Hao wote wanatafuta viti ni vijana wenu. Mimi binafsi nawajua wote. I know all of them by name and they are all my friends. Hakuna mgeni, hakuna mgeni. Hata nimewaambia wakuje kule Karen tukule nyama wote, sio some, all of them wakuje kule tukule nyama, tuongee, tukunywe chai, tujipange kama jamii. Because ni vizuri Kukiwa na watu wanataka kuongoza jamii, ingekuwa aibu kama hakuna mtu anataka kuwa MP. Sasa tuko na watu wanane. So I've called them for tea as friends, as family. Na mimi vile mmesema, mimi nakubaliana na nyinyi. Tumeongea na Ruku na tumesema rais na mimi na Ruku hatutaingilia. Tutaachia jamii itusaidie ili ituamulie nani atakuwa mbunge wetu. We will not interfere. Lakini tuko na kazi, mimi na rais, kwa sababu vijana ni wanane na kiti ni kimoja. Kiti itachukuliwa na kijana mmoja wa upande na I'm assuming we are all agreed that we will field all the 8 candidates in our party. Si namna hiyo? Si chama ya serikali. Lakini kiti ni moja, 7 hawatapata. Sasa nimekuja hapa kusema hao 7 ambao watabaki wote muniletee, nitawaweka kwa serikali.